Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ila ninaomba zisiliwe, kwa sababu watu huwa wana tabia, unazichanga halafu wanakula, halafu naendelea kuwachangisha watu, na watu wamechoka na mamichango michango. Sasa na mimi ninawachangia hizi, lakini mbunge yuko hapa, kwa sababu mbunge napo kuna mfuko wa jimbo. Hayupo mbunge. Haya, Mheshimiwa Kadege, msemee mbunge mwenzako anachangia ngapi, atakuja alipe na yeye. Na diwani unachangia ngapi? Kwa sababu ukienda kwenye vikao unalipwa posho. Haya, Mheshimiwa Kadege, hata kama ni 500,000 wewe mseme tu, unamchangia Mheshimiwa Malocha.
Amposuta Mwakatauli Mwatwima. Kwa niaba ya Mheshimiwa Malocha nitawasiliana naye leo, na bahati nzuri pesa za mfuko wa jimbo zimeingia hivi karibuni, na yeye atachangia milioni 1 katika ujenzi wa shule hii.
Haya, diwani njoo hapa, unaendaga kupata posho.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi nitaendelea kujitolea kama ninavyojitolea kwa nguvu zangu, na pale nitakapopata kidogo nitawachangia. Huwa ni mchangiaji.
Sema hapa hapa, kwani hawa hawajitoleagi kwa nguvu zao?
Nitawachangia 100,000.
100,000 sawa. Na wewe uliyeniomba hela unachangia ngapi? Unachangia 50.
50.
Kwa hiyo zimefika 6,150,000. Mkuu wa mkoa unachangia ngapi? Na wewe wasalimu kifipa hapa hapa,
Yamposuta walinda uli yakung'anda.
waangalie wakujue kabisa.
Mheshimiwa Rais, Mkunda we Mkunda safi. Mheshimiwa Rais, nafahamu yale maeneo tena, pia wana bwawa kule wanafuga samaki, kweli si kweli? Na pia wana zahanati na kujua kule mahali, na mimi nawachangia milioni 1.
Zimefika milioni ngapi? 7. Na mke wangu aje achangie bana, hebu muite hapa. Akikataa kuchangia mimi nichukue mke hapa hapa. Haya, unachangia kiasi gani cha shule?
Nachangia milioni 1.
Haya, naye amechangia milioni 1. Zimefika ngapi? Zimefika ngapi? 8,150,000. Basi na mimi namkabidhi kabisa huyu hapa. Hizi hapa hela nimezitoa. Na mimi nimechangia kwa niaba ya mawaziri wote nilionao hapa na watendaji, mkazitunze mkazitumie vizuri. Sasa muhakikishe haziibiwi. Ukizichezea kwa sababu unaweza ukaenda na hizi zisimamiwe na kamati ya ujenzi ya shule ilivyokuwa inafanya, lakini leo zipelekwe benki au zipelekwe polisi, zisiibiwe. Wanaweza wakakufuata usiku na wafipa, unaweza ukalala ukastukia heli imeshaondoka tu kule juu. Haya, watani zangu nawashukuru, Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.